Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale kisiwani Pemba imesema ipo haja ya mkandarasi wa ujenzi wa majengo ya kihistoria kuongeza kasi ya kujenga ili majengo hayo yaweze kukabidhiwa kwa wakati. Hayo yamesemwa na afisa mdhamini Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale Pemba, Zuhura Mgeni Othman, alipotembelea mradi wa ujenzi wa kihistoria huko Pango la Watoro na Pango la Kijiji yaliyoko Makangale, mkoa wa Kaskazini Pemba. Amesema licha ya kuendelea vizuri ujenzi huo, kuna haja ya kuongezwa kasi ya kujenga majengo hayo ili yapate kumalizika kwa wakati.
Lengo hasa ni kuja kuwapitia miradi yetu ya maendeleo na kuhakikisha kwamba miradi hii inamaliza kwa wakati maalum uliopangwa na unafikiwa kiwango kilichotarajiwa, na kuhakikisha kwamba zile pesa ambazo zimetolewa zinakidhi kiwango na lengo la ujenzi huu.
Kwa upande wake, mkandarasi wa majengo hayo Mohamed Hamad Shehe, ambaye pia ni mshauri elekezi wa mradi kutoka kampuni ya Yasin Ihsan Zanzibar, ameahidi kukamilisha kwa wakati ujenzi wa mradi huo.
Tumeambiwa ambao umo kwenye contract na sisi tumejicommit mradi huu insha Allah biidhnillah mwisho wa mwezi huu tarehe 30 mwezi wa 6 huu mradi wote utakuwa umekamilika kila kitu. Hilo ndio ni la muhimu ambalo tutakuwa na sisi.
Hamis Juma Hamadi, ambaye ni mmoja kati ya wakazi wa kijiji cha Makangale, amesema uboreshwaji wa majengo hayo ya kihistoria yatakapoimarishwa yatazidi kuwavutia wageni na kupendekeza fursa kuelekezwa zaidi kwa wanakijiji wa vijiji hivyo.
Malizika jengo hili ili tuone wanakijiji wametutendea haki, basi ni kuhakikisha kwamba wahudumu wa mazingira haya ndio wanatoka ndani ya kijiji chetu cha kijijini au shehia yetu ya Makangale, si kwingineko.
Ujenzi huo wa maeneo ya kihistoria kisiwani Pemba, ikiwemo eneo hilo la Makangale, ulianza rasmi mwezi wa Juni mwaka 2021. Fatma Suleiman, Jicho Letu TV, TZ Online.